Serikali imeanza kutafuta suluhu ya kudumu ya ukosefu wa soko la zao la mpunga kwa kuwekeza katika maghala ya kuhifadhia mazao na kuwahamasisha wakulima kuhifadhi mpunga wao ghalani ili iwe rahisi kwa wafanyabiashara kufika katika maeneo hayo. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa Taasisi ya Maendeleo Vijijini na Mijini RUDI kwa mkoa wa Iringa, Alan Ngakonda, wakati wa sherehe za siku ya mkulima zilizofanyika katika kijiji cha Tungamalenga wilayani Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Zao la mpunga ndilo linalotegemewa kwa kiasi kikubwa na wananchi wa tarafa za Idodi na Pawaga. Hata hivyo, kilio cha wananchi wa maeneo haya ni soko la mazao yao ambayo msimu uliopita walivuna kwa wingi na kupata changamoto ya mahali pa kuyauza. Ngakonda anasema maghala hayo yatawarahisishia wafanyabiashara kununua mpunga kwa bei nzuri, tofauti na sasa ambapo kila mkulima anauza kivyake.
Kwa sababu tunaposema masoko ni tatizo, inawezekana sio kweli, kwa sababu mtu akitaka hata leo hii akitaka kunia 1000 za mpunga ziko wapi? Anazipata wapi? Kila mtu anazo nyumbani kwake. Unaweza kaenda nyumba ya dada pale ukakuta imefungwa, nyingine iko wazi, nini, hauwezi kupata 1000. Lakini tukiwa tuna mahali ambapo tunakusanya mpunga wetu na tunauza kwa pamoja, ni rahisi kutamka kiasi kilichoko pale mahali, na ndipo unapoweza kuliendea soko.
Wakulima wanasema endapo wangepata uwezeshaji wa zana za kisasa za kupandia na kuvuna, basi wangekuwa milionea.
Yaani kwa ujumla pawatila, mbolea, upatikanaji wake umekuwa ni wa shida sana. Upatikanaji wake umekuwa ni wa shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama ina uwezekano itusaidie hivyo vitu.
Haturiziki kwa kweli, kwa sababu kilimo cha mpunga kinatumia gharama nyingi, alafu kigumu.
Mimi kama mimi nikiweza kuzungumzia hivyo, serikali labda ingetusaidia mikopo. Mabonde tunayo mengi, na mpunga kama una mtaji unatoka sana bonde hili la Idodi unatoka sana, isipokuwa mitaji tu ndio inatusumbua.
Akizungumza kwenye sherehe hizo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa Rose Ruvanga anawashauri wakulima kuzingatia maelekezo ya kitaalamu kwenye kilimo.
Usipende kutumia dawa pasipo mtaalamu. Huna uhakika na ile dawa. Utaenda kwa wakala wa dawa kununua dawa, anakueleza tu hii ni dawa ya wadudu, hii ni dawa ya magugu. Namna gani utumie, si rahisi kukueleza kila kitu.
Taasisi ya RUDI inayofanya kazi na wakulima kwa niaba ya serikali inatoa elimu ya kilimo shadidi cha mpunga ambacho huzalisha maradufu ya kawaida. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.